Ndipo sasa tunaelekea ile sehemu ambayo yule mtu aliyezama na kuweza kuliwa na mamba ni katika daraja la Kitiepu. Tunakwenda safari moja kwa moja hadi kufika pale. Nafikiri sasa tutajua kitu ambacho kita, lakini mtu aliyezama inasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye kidogo alikuwa ametoka kupiga vitu, kwa bahati mbaya akawa ameangukia pale.
Mtu mwenyewe yeye alizama, si alikuwa mlevi. Ile kwamba unachukua watu bila zito. Sema tu mlevi moja kwa moja ni mlevi.
Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Kama unavyoona, hizi ni njia sasa ambazo tunapita kuelekea katika sehemu ya tukio. Hili ni tukio ambalo limetokea leo hii mida kama ya saa 6 mchana.
Ongea tu kabisa, mtu mwenyewe alikuwa mlevi.
Kikubwa tu ni kwamba kuwa makini pamoja nasi na utufuatilie mpaka sehemu ambako tunakwenda kwa sasa, na nafikiri tutakuwa pamoja na mambo yatakuwa poa kabisa. Na hili sasa ndo tunakaribia kufika katika eneo la tukio. Kama unavyoona pale, kuna mwanzo wa hilo daraja. Hapa ni mwanzo wa hilo daraja. Kama unavyokwenda kuona pale sasa, watu wengi sana ambao wanakwenda kushuhudia hili tukio. Ukiachana na miongoni mwa sisi hapa ambao tupo katika hii sehemu ya tukio. Na daraja yenyewe ndo hili hapa. Kama tunavyoona mazingira sasa ambayo jinsi yanavyosomeka hapa. Nafikiri kuna watu wanapita, pikipiki zinapita, bodaboda, lakini kikubwa hasa kitu ambacho sisi tumetuleta katika hili daraja ni tukio ambalo limeweza kutokea katika hii sehemu. Bwana, ukisikia mtu anakwambia mamba ni mbaya ama mamba ni mdudu mbaya sana na mamba ana uwezo wa kutafuna, eh? Ana uwezo wa kutafuna kwa sababu ana meno makali sana. Bwana, sasa hapa na ndipo kwenye haya maji. Ngoja ni zoom kidogo ili upate kuona kwa makini. Hii ndio sehemu sasa ambayo tulikuwa tukiongelea. Inasemekana yeye alikuwa amesimama katika eneo hili. Sijajua hapa aliweza kupitaje, lakini inasemekana kwamba alitoka kupiga vitu vyake na kupita katika hili daraja. Naona kwa sasa raia wamesambaratika kidogo, nafikiri wameshamtoa sasa na yupo katika sehemu salama, na sasa yuko katika hospitali akiendelea kufanyiwa matibabu. Alipona japokuwa aliumia katika sehemu baadhi ya sehemu za miguu. Kikubwa tu ni kwamba narudia tena, usiweze kusahau kusubscribe, pia usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yapate kwenda kuwa poa kabisa. Bwana, na leo tupo katika shamba la mpunga na shamba hili lipo katika wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya. Ukisikia mpunga bwana, mchele mtamu, basi ujue basi una kazi kubwa sana. Na hapa ndipo sasa vijana ndo wanapoanza kuvuna, ndo shughuli ya shamba ndo hiko hivi, na ndo maana vijana wengi sana huwa wanakimbia sana shambani na kwenda kutafuta maisha mjini. Hii ni shughuli ngumu sana, mpunga una kazi kubwa sana, japo mpunga katika mapishi ni chakula kimoja kitamu sana, chakula ambacho kinapendwa na Tanzania wengi sana na katika nchi mbalimbali na bara la Afrika na katika mabara mengine ambayo yana chukua sana mpunga. Na hapa kama unavyoona vijana jinsi wanavyoendelea kuvuna na katika wakivuna hapa ndipo wanakwenda kukusanya. Wanakusanya wapi? Basi mara nyingi huwa unakusanywa katika pembezoni, pengine sehemu ambayo ni kavu kidogo, ama hata kama una maji basi ile sehemu huwa inawekwa baadhi ya nyasi angalau kidogo, mpunga uwe juu usiguse maji. Ni shughuli ngumu sana katika kazi za shamba. Sisi tunajua mara nyingi tunajua tukula tu, lakini hatujui shughuli ambayo inapatikana katika kuchambua huu mpunga na kuweza kuwa mchele. Mazingira ndo kama unavyoyaona hapa katika hili shamba. Ngoja ni zoom kidogo ili upate kuona vizuri. Kama unavyoona hapa, na ukishavunwa hapa na kukusanywa, basi mara nyingi huwa unapigwa. Na katika kupigwa kama unavyoona hapa, niweze kwa zoom pale, kuna akina dada hawa kama unavyoona hapo mbele.
Wapo pale wanapiga, lakini nikizoom unaona kama upate picha nzuri. Labda niwasogelee kidogo ili uweze kuona shughuli ambayo inakuwa inafanyika katika shamba la mpunga. Mpunga ni zao ambalo lina ugumu wake katika kuandaa hadi kuja kuwa mchele. Ukitoka hapa basi anaitwa bodaboda, bodaboda baadaye akichukua mpunga ndipo anaupeleka, baadaye unakwenda tena kuanikwa. Ni shughuli ngumu sana ambayo inakuwa inafanyika. Kwa hiyo jamani, mambo ni mazito sana. Kama unavyoona hapa, hawa wadada ndio wanapiga huu mpunga ambao unapatikana hapa shambani. Hawa ni kina dada ambao wanapiga kazi kweli kweli, na hapa wapo katika kazi ya kupiga huo mpunga ili baadaye uje kuchukuliwa, na baada ya kuchukuliwa basi uweze kupata kuanikwa, na ukishaanikwa basi baadaye ndipo unapelekwa mashineni na kuweza kuwa mchele. Aisee, kazi ya shambani ni ngumu sana. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Ni shamba kubwa sana kama jinsi unavyoona, na msimu ujao tutakuja kuchukua namna jinsi shamba la mpunga linavyolimwa na mpunga jinsi unavyopandwa. Mara nyingi huwa unapandwa kwa kumwagwa, kwa sababu huwezi kupanda kwa kamba ama kwa kunyosha, kwa sababu ni mdogo mdogo sana, na kama jinsi unavyoona, jinsi unavyoota, unaota kwa wingi sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kupangilia kwamba eti upande kwa kupangilia ni swala ngumu. Na katika zao hili la mpunga linafanania kidogo kwa mbali sana na zao la ufuta, kwa sababu ufuta pia shughuli yake jinsi inavyofanyika hapa na wenyewe pia unafanania kitu kama hicho. Kama unavyoona vijana wapo kazini wanaendelea kupiga kazi na mambo yanazidi kwenda kusonga mbele. Na kama nilivyokuahidi hapo mwanzo kwamba nitachukua namna jinsi utakavyoanza kulimwa na jinsi shamba litakavyokuwa linalimwa na namna jinsi mpunga utakavyokuwa unapandwa na baadaye unapaliliwa. Una kazi ngumu sana kwa sababu baadaye kuna watu ukishapandwa ukifikia kimo fulani hivi baada ya kumwaga mbolea, basi kimo kile ndicho ambacho kinawekwa mbolea, baadaye wanakuja watu wa kupalilia mete. Ni shughuli kubwa sana ambayo inafanyika katika kazi ya mpunga jamani. Tusione tu tunakula, unaenda kuagizia chakula pengine labda kwenye mgahawa ama unaenda kununua mchele dukani, usilalamike bei. Bei, usilalamike bei. Bei inatakiwa iwe ambayo inamridhisha naye mkulima pia, kwa sababu huwezi ukajua mateso ambayo anakuwa anapata shambani. Na hapa nimekuleta mpaka hapa shambani leo hii ili upate kutambua namna jinsi mambo yanavyokwenda shambani, kazi ngumu ambazo zilikuwa zikifanyika shambani. Kikubwa tena ni kukumbushe tu kwamba usiweze kusahau kama nilivyokuambia kusubscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa.